Karibu mwanafamilia wa Henge TV, na ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali, tafadhali subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele, na utakuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za michezo na burudani pamoja na siasa. Asante.
Naam, hujambo mwanamichezo na karibu katika matangazo ya moja kwa moja ya mchezo huu wa raundi ya pili klabu bingwa barani Afrika ikiwakutanisha Al Hilal dhidi ya Young Africans katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ni matumaini yangu kuwa hujambo na karibu tusafiri sote mwanzo mpaka hapo tamati, lakini make sure kwamba una subscribe na kisha unabonyeza hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za michezo na burudani pamoja na siasa popote pale ulipo, hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Burudani safi kabisa inayokujia mubashara kupitia katika channel yako pendwa kabisa. Kama hujasubscribe basi bonyeza hilo neno subscribe na kisha bonyeza hiyo alama ya kengele ili uwe mwanafamilia bora kabisa na upate kilicho bora kupitia hapa hapa katika channel yako pendwa kabisa ya Henge TV. Na leo tunashuhudia mtanange safi kabisa katika dimba la Benjamin William Mkapa, ikiwa ni mchezo wa kwanza na mchezo wa mkondo wa pili ama marudiano utapigwa huko Al Hilal Sudani tarehe kama 17 hivi ya mwezi huu wa 10, lakini mchezo wa kwanza unapigwa hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa, Young Africans wakiwa wenyeji wakiwakaribisha Al Hilal, huku wananchi wakiwa wanaenda na kauli mbiu yao kwamba atapigwa mtu kama ngoma, iwe jua iwe mvua, atapigwa mtu kama ngoma. Leo tutashuhudia mengi kupitia hapa hapa katika chaneli yako pendwa kabisa. Na ukiangalia siku chache nyuma CAF walifungua dirisha la usajili dogo tarehe 15 ya mwezi wa 9, ambapo Tuisila Kisinda huenda akatumika katika mchezo huu kwa sababu aliweza kusajiliwa kwa mara nyingine mara baada ya Young Africans kumtoa Lazarus Kambole huko nchini Uganda na kubadilishana na Tuisila Kisinda, na tumeshuhudia Tuisila Kisinda amecheza mechi moja dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa na Young Africans kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Huenda na leo tukashuhudia Tuisila Kisinda yupo ndani na anakichafua. Na ukishuhudia na ukitazama kwa haraka haraka, Yanga wana probability ama kuna uwezekano mkubwa wa kushinda mechi hii kutokana na kwamba wamecheza kwanza, timu yao ina muunganiko mzuri kabisa, muunganiko ambao unawafanya uwe na muunganiko mzuri ukizingatia ya kwamba Young Africans wachezaji kadha wa kadha akiwemo Festo Kalala Mayele, ni wachezaji wengi ambao wameshazoeana, kina Faisali, kina au Choyani, Kibangala, Djigui Diarra, Kibwana Shomari, ni wachezaji ambao wamecheza msimu uliopita na kutoa makombe yote matatu, FA Klabu Bingwa, Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na ile ya ngao ya hisani ama ufunguzi wa ligi. Ni timu ambayo inaonekana na muunganiko mzuri kabisa, lakini ukiangalia katika upande wa Al Hilal wenyewe hawana muunganiko mzuri kutokana na kwamba timu yao ndo kwanza wamesajili wachezaji hawajawa na muunganiko mzuri, lakini pia wana kocha mpya Florent Ibenge ambaye alikuwa RS Berkane huko ya nchini Morocco na alitoa ubingwa wa shirikisho barani Afrika na kutimuka huko Al Hilal. Sasa ni kocha mkuu wa Al Hilal ambaye anakinoa kikosi hicho. Na ukiangalia Al Hilal walienda huko nchini DRC Congo kwa ajili ya kuweka kambi ndogo kujiandaa na mechi hii ya Young Africans, na walicheza mechi kama 2-1 hivi dhidi ya TP Mazembe au Don Bosco, na inasemekana kuwa Don Bosco alitumia jezi za TP Mazembe kucheza nao mechi, na inasemekana kuwa mmiliki wa Don Bosco ni mmoja mtoto ambaye baba yake anamiliki TP Mazembe, kwa alitumia zile jezi kwa ajili ya kucheza na Al Hilal, na mtanango ulimalizika kwa Al Hilal kuchezea kichapo cha mabao 3-1, ikiwa ni mchezo wa kirafiki Al Hilal wakijiandaa dhidi ya Young Africans, na leo wapo hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ye, mtu atapigwa kama ngoma ama Young Africans mkuki utadunda. Na ukiangalia kikosi kilichopo uwanjani na kikosi kizuri kabisa kilichopo uwanjani cha Young Africans dhidi ya Al Hilal, probability kubwa kabisa kuna Djigui Diarra, kuna Lomalisa Joyce, ukiangalia huko kuna Shabani Juma, Sodea Bemba, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, yani Kibangala Hal au Chodokta. Ukiangalia pale kuna Huku hivi kuna Tuisila Kisinda, pembeni kuna Bernard Monson mzee wa kuchitua, Fiston Kalala Mayele pamoja na Faisali. Hiyo ndiyo lineup nzuri kabisa Young Africans ambayo inaweza kutwaa ushindi hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa, na mkondo wa pili wa marudiano ambao mechi itapigwa huko nchini Sudani ukawa ni mchezo mrahisi kabisa na Young Africans kutinga hatua hii ya makundi. Kila la heri Young Africans na tunawatakia, that's why mashabiki wengi wengi kweli kweli wamejitokeza kwa ajili ya kusapoti mchezo huu wa siku hii leo na kuhakikisha kuwa Young Africans wanafanya vizuri na kutinga hatua ya makundi ligi kuu klabu bingwa barani Afrika. Na ukiangalia benchi kuna Jizi Moloko, Abdul Mshel, Hilti Makambo wamesubiria hapa kwa ajili ya kina Dennis Nkane, wapo hapa hapa wakisubiria vyema vyema kabisa. Aziz Ki yupo hapa na yeye akisubiria vyema kabisa mchezo huu mzuri ambao umetana dadi mashabiki wengi wengi ambao wamesubiria, na inaonekana ni mchezo ambao ulisubiriwa kwa hamu kubwa kabisa. Leo katika klabu bingwa ni Young Africans anacheza katika upande wa Tanzania bara, lakini kesho kuna Simba akienda huko Angola, na yeye akipiga majira ya saa 10 jioni. Lakini leo mechi nyingine ya kombe la shirikisho barani Afrika ni dhidi ya Azam FC.